Oye! Rais Samia Suluhu Hassan oye! Kama kuna mtu anadhani atakuja kushindana na Ngoro kwa hoja ya barabara ya kutoka Igoma kwenda Kishiri haijajengwa, amenoa. Kama kuna mtu anadhani atashindana na Maziku kwa hoja ya barabara ya kutoka Kishiri kwenda Rwanima, amenoa. Kama kuna mtu anadhani atashindana na Swalala kwa hoja ya barabara ya kutoka Rwanima kwenda Buhongwa, amenoa. Kama kuna mtu anadhani atashindana na diwani Kabadi kwa hoja ya barabara ya kutoka Buhongwa kuja Rwanima, amenoa. Na kama kuna mtu anahisi atakuja kushindana, Mungu akitupa uhai na mwenyekiti na jopo lake akaridhia kuja kushindana na Mabula kwa sababu ya maji na barabara, huyo amenoa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niwape faida watu wa Kishiri. Tunachopambana nacho sasa hivi mwenyekiti, kwenye ujenzi wa hii barabara inayojengwa tutakuwa na aribaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, jana tarehe 23, baada ya muda mrefu, hatimaye barabara ya kutoka Igoma kwenda Kishiri kwenda Rwanima kwenda Buhongwa yenye jumla ya kilomita 14 ikiwa na njia pacha kutoka pale wanaita kwenye kituo cha daladala ofisi ya mtendaji, moja kutokea senta, mbili kutokea pale kwenye soko la Ukwaju, unazijumlisha zote unapata kilomita 14. Mheshimiwa Mwenyekiti, jana tumesaini mkataba wa barabara hii. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, Waswahili wanasema hayawi hayawi yamekuwa. Wengine wanamsema unasema ya Tomaso mpaka kuona kwa macho, si ndio? Lakini nataka niwahakikishie, Ngoro amesema hapa, sisi ndio wawakilishi wenu mliotutuma. Ni vyema tuwahakikishie kazi mliotutuma tumeimaliza salama, inayohusu ujenzi wa barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii itakuwa ni bora kuliko barabara nyingi tulizowahi kuzijenga hapa. Mkandarasi huyu anaitwa Zong Mey, mkandarasi wa Kichina. Na kwa habari njema Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya hizi kilomita 14 itakuwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwa sababu na wewe unafanya kazi ya ukaguzi na wananchi wanafanya kazi ya ukaguzi, itakuwa na jumla ya madaraja mapya Mheshimiwa Mwenyekiti 11, na yale ya zamani 7 yatakarabatiwa na hayataondolewa. Itafungwa taa zaidi ya 500 na itakuwa na vituo bora vya daladala na usafiri vilivyojengwa kumkinga abiria na jua, kumkinga abiria na mvua. Piga makofi kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa barabara hii mkandarasi anatakiwa kufika site tarehe 1 mwezi wa 10 mwezi ujao, wiki moja kabla, na kazi hii inaanza mara moja. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, muda wa kumalizika kwa kazi hii ni miezi 15 kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 10. Na mkandarasi ametuhakikishia jana yuko tayari na amethibitisha ataifanya kwa miezi 10 peke yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi yetu sisi tukipita kule ni kupiga mluzi.
Viongozi tunaanza kupikwa humu ndani, na ndio maana chama chetu kimekuwa na muundo mzuri. Ndiyo chama pekee kilichobaki cha ukombozi ukiacha ANC ya South Africa. Chama hiki mipango yake ni mikubwa, ndiyo maana utaona tunazo jumuiya tatu za chama. Tunayo jumuiya ya vijana, kazi yao ni nguvu kazi ya taifa inayoongozwa na mdogo wangu Musa Magana hapa. Lakini tunao umoja wa kina mama, kazi yao ni kushughulika na shida za kina mama, kuangalia kina mama watamiliki vipi ardhi, kina mama watajitoa vipi kwenye umaskini, kina mama watashirikiana vipi kwenye uongozi. Na ndiyo maana kwa sauti ya kina mama, mama yetu Gertrude Mongella na wenzake walivyokwenda China Beijing kwenda kulia kilio cha kina mama kupewa fursa sawa ya uongozi ndani ya vyombo vya dola. Leo hii tunayo heshima kama Tanzania kumpata mwanamama wa kwanza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wapigieni makofi kina mama. Lakini tunayo jumuiya ya wazazi. Kazi yetu jumuiya ya wazazi ni wazazi wote mlioko hapa kuhakikisha watoto wanakwenda shule, kuhakikisha watoto wanapata afya njema, kuhakikisha mazingira ni mazuri. Sasa wengine wanadandia gari, wakisikia umoja wa vijana wa CCM na wao wanasema sijui umoja sijui wa baveni bavi nini, alafu ukisikia umoja wa wazazi wao sijui wana baraza la wazee, ukisikia sijui umoja wa kina mama sijui tu. Jamani, msiige.
Na maji yote yanayotoka Butimba yatahudumia watu wa Butimba wenyewe, yatahudumia watu wa Nyegezi, watu wa Mkolani, watu wa Luchelele, watu wa Buhongwa, watu wa Lwanhima, watu wa Kishiri, watu wa Igoma pamoja na watu wa Mahina pale chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ndiyo jitihada na kazi kubwa iliyofanyika takriban miaka mitatu na nusu tunazungumza leo. Makofi mengi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na wakati mwingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukisema tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, wako watu wanashindwa kuelewa kwa nini Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunaanza mchakato wa kujenga chanzo cha maji mwaka 2021 mwezi wa pili, Daktari Samia Suluhu Hassan ndiye rais aliyeridhia mkataba huu kusainiwa na kuanza kujengwa kwa chanzo kipya cha maji. Leo miaka miwili baadaye tunasherehekea kuwasha pampu ya kwanza, tutawasha ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano. Tutakuwa tumemalizana na habari ya maji kwa miaka 30 ijayo. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Nilipoingia mimi mwaka 2020 ndani ya kata ya Igoma ilikuwa ina barabara moja tu ambayo ni barabara iliyojengwa kwa hadhi ya barabara ya kudumu. Ni barabara inayoanzia kwa Hobo kwenda kanisa Katoliki mpaka makaburini. Zingine zilikuwa ni barabara za vumbi. Tukasema tupatieni ridhaa, tutahakikisha tunajenga barabara za kudumu ambazo zitadumu hata zaidi ya miaka 10. Sasa habari njema ni ipi?
Iliyojengwa kwa kiwango cha lami bora, nafikiri kuliko lami nyingi ambazo tunaziona.
Nampongeza sana Rais Samia na mbunge kwa kushughulikia swala hili likawa limekamilika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ile imejengwa na Wajerumani na fedha za Wajerumani kwa mahusiano ya jiji la Mwanza na jiji la Würzburg.
Kwa napongeza na nashukuru sana. Na sisi kama wananchi wa kata za Igoma, Kishiri, Lwanhima na Buhongwa tunashukuru sana.
Hivi niwaulize, ile barabara ilipojengwa pale
Swala hili limekuwa kila wanapokuja watu wa vyama vingi wamekuwa wakikataa kwamba haliko sawa, lakini.
Wajerumani waliondoka nayo? Kauli 184 nchi hii, kila mtu, wabunge wako zaidi ya 394.
Sisi Wanaigoma tunaipokea kwa mkono mzuri, kwa upendo, kwa faraja kubwa sana.
Sasa haya mambo hayaji bahati mbaya, na Mheshimiwa Diwani nisahau pale kwenye mpaka wa Coca-Cola na Warasiti, ile barabara.
Pili, tunamshukuru rais wetu Dr. Samia Suluhu, ni mwenyekiti mwema anayetupenda Watanzania.